Yes, ikiwa ni alfajiri mapema kabisa kutoka hapa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mapokezi ya kocha mpya wa Young Africans, huyu ni Miguel Gamondi.
The Abidjan, I think I played two times here in Tanzania, I know, but for living is first time, yes, of course.
So what did the Yanga fans expect from you?
I don't know, you must ask the fans, not to me, but I hope we can give a good kind of football, play nice football, and of course win trophies is for young guys that, no? But okay.
Mbali.
Yes. Yes, alfajiri na mapema mashabiki wa Young Africans wamekata usingizi kusubiri ni ujio gani huo, na tumemshuhudia kocha mpya Ally Kamwe. Bila shaka mnadhani mmeikata kiu ya mashabiki ambao wamekata usingizi wao kushuhudia huyo mwamba ambaye amewasili.
Kutua kwa Gamondi ndio mwanzo wa shughuli zote za kiufundi kuelekea msimu unaofuatia. Kutua kwa Gamondi maana yake kuna kwenda kujibu sasa kuhusu technical staff yetu yote tutakwenda kuitangaza, lakini pia sasa tutakuwa ni wakati mzuri wa sisi pia kuanza kutangaza vyuma tulivyovisajili. Tuliwaambia tunakwenda kwa mpangilio mmoja badala ya lingine. Leo kocha ametua, na kocha akitua maana yake ndo kick off ya mambo yote ya kiufundi Young Africans kuelekea msimu unaofuatia. Naamini mashabiki wanachama Young Africans wameenjoy kumuona kocha wao usiku huu. Ametua, ametoka mbali, alikuwa Spain amekwenda mpaka Istanbul, Istanbul ameunganisha ndege kuja mpaka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumefurahi kumuona kocha wetu amekuja, na ndio kick off sasa nimewaambia ya mambo ya ufundi kwenye klabu yetu.
Yes, kocha tumemuona mwenyewe, tutarajie kwamba benchi linalofuata la ufundi litakuwa linaundwa na wale ambao wanawahitaji yeye au Young Africans imemaliza jambo?
Ndio maana nimewambia kuja wa kocha leo maana yake ndio kundo funguo inayofungua majibu yote ya maswali ya benchi la ufundi. Kila kitu kitakuja kuwa wazi sasa. Kwa sasa hivi kocha amefika, anaelekea kupumzika. Kesho, kesho kutwa inshallah tutaanza kujibu maswali ya benchi la ufundi lote, kwa sababu mkuu wa benchi la ufundi amefika. Lingekuwa ni jambo la kukosa weledi tuanze kujadili wasaidizi wake kabla mkuu wa benchi la ufundi hajafika. Chuma kimekuja hicho hapo. Umeona kocha yuko sharp, yuko na nguvu zake, yuko na energy ya kutosha. Yuko vizuri, umeona eh? Kocha yuko vizuri kweli kweli. Kwa naamini wana Young Africans hii ndio pesa ambayo tutaondoka nayo kwenye msimu unaofuatia inshallah.
Ali, pasina shaka amepata nafasi ya kuzungumza na Mwalimu Gamondi. Kwa uchache, nini ambacho kichwani anakiwaza akifikiria Young Africans imepata mafanikio makubwa kwa misimu miwili nyuma iliyopita?
Yes, mwalimu anajua taski kubwa ambayo iko mbele yake, anajua Young Africans imetoka kuchukua treble msimu uliopita, kwa hiyo anajua taski kubwa kufanya. Kwa hiyo anachukua hiyo task, ndio maana alikubali hiyo kazi, na huu ni mwalimu mkubwa, atakwenda kuipambania na klabu itaendelea kupata mafanikio.
Mimi naitwa Nixon Bon, nyuma ya kamera imesimama uzuri kabisa Jaffa Mipango. Tumeifunga safari kuja hapa kunako uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hii ni Terminal 3. Nyuma yangu zoezi ni moja tu. Young Africans walitoa post ambayo ilikuwa inajieleza uzuri kabisa kwamba mwamba huyu hapa kuja kumpokea mwamba ambaye tayari amekwisha kuwasili na ni kocha mpya wa kikosi cha wananchi Angel Gamondi, kocha mwenye asili ya Kiargentina ambaye amewasili rasmi nchini Tanzania, na hii ni funguo ama ishara mama ya kwamba Young Africans wanaenda kuanza shughuli zao za kitekniko kuelekea msimu unaofuata, msimu ambao unataraji kuanza hivi punde. Tumebakisha muda mchache kuelekea kwenye maandalizi kwa timu zote za ligi kuanza kujifua kwa ile pre-season kuelekea msimu unaofuata, na tayari Young Africans wamemleta mkuu wa benchi la ufundi ambaye ndiye kocha mkuu Bwana Angel Gamondi, ambaye yeye sasa kupitia ujio wake huu ndipo ambapo tutaweza kufahamu wasaidizi wake ni kina nani au yeye anawaleta kina nani kwa pendekezo lake, au Young Africans wanamletea nani. Yote ni kusubiri na kuona itakuwaje hapo mbeleni ambapo Young Africans watatoa matamko kufuatana na hilo ambalo inaendelea. Lakini kwa hivi sasa habari kubwa kwa wananchi ni ujio wa kocha na Ally Kamwe akiwa ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans Amezungumza mengi kwa uchache japo kupata ile dhima ya kwa nini kocha amekuja, ikiwa ni ishara ya kwenda kuanza maandalizi yao rasmi ya kuanza msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michuano ya ndani na ile ya kimataifa. Asante sana wewe ambaye unatenga wakati wako kuangazia kile ambacho wote tunakuandalia. Salia nasi Ayoma TV kupata habari kemkem ambazo tunazidi kukuletea ama kukupikia, kukuandalia, kukusogezea hapo ulipo wewe. Nixon Bon kwa mara nyingine tena, asante sana Jaffa Mipango nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, karibu sana.